Karibu sana Aso Farm TZ ujifunze jinsi ya kufuga kuku kisasa, kuongeza kasi ya utagaji, lakini pia uweze kujipatia kuku walionona kwa kutumia mitishamba. Tunatumia mimea asili. Hawa kuku tunaowaona hawa ni kuku wa miezi 3. Tazama walivyo. Hii ni ufugaji kwa kutumia mimea asili ambayo ni majani ya minyonyo, lakini pia majani ya mpapai kwa ajili ya kuzuia vunguro, kokodiosis, miharo mingine isiyokuwa na lazima. Tazama kuku wetu walivyo. Hawa ni kuku wa miezi 3 kama unavyowaona. Aso Farm TZ, karibu sana uweze kujifunza jinsi ya ufugaji wa kisasa. Karibu sana. Hao nao waona hao ni kuku wenye umri wa miezi 3. Karibu sana ujipatie kitoweo, lakini pia karibu sana Aso Farm TZ uweze kujipatia darasa jinsi ya kuweza kuwafuga kuku kwa njia ya kisasa, uweze kujipatia kipato kwa haraka, lakini pia uweze kuepukana na biashara nyingine zenye ushuru, biashara zenye headache kwamba leo unapata hasara, TRA wamefika. Ufugaji ni biashara pekee isiyokuwa na ushuru, biashara pekee yenye kurudisha faida ya 100%. Karibu sana Aso Farm TZ. Pia Aso Farm tuna vifaranga wenye mwezi mmoja na wiki 3. Tazama kuku wetu walivyo. Hawa vifaranga siri yao ya mafanikio ni kwamba tunatumia mitishamba, mimea asili. Hatutumii dawa za kizungu, hatutumii chakula cha kizungu, tunatumia chakula chetu cha Kiswahili. Matunda yake ya haraka ni kama unavyoyaona. Vifaranga wetu tazama wanavyorukaruka, tazama vifaranga wetu afya zao zilivyo. Hii ni Aso Farm TZ, fuga kisasa, ishi kifalme. Huu ni mradi mdogo ambao wenye uhakika wa kukurudishia faida yako kwa haraka na faida ya 100%. Kama ukizingatia ufugaji wa kisasa, huwezi kujutia kufuga na huwezi kuipata hasara kama tunavyoipata kwenye biashara zozote nyingine. Hapa siri ya mafanikio ni kuzingatia ufugaji, mbinu za ufugaji, kuzingatia kanuni za ufugaji ambao ni usafi, ni chakula, lakini pia ni kutumia mimea asili. Tazama vifaranga wetu walivyo kama unavyowaona. Aso Farm TZ tunajivunia kukuelimisha, tunajivunia kukufundisha jinsi ya ufugaji. Tazama, hawa ni vifaranga wetu, hawa ni mwezi mmoja na wiki 3, na maana wiki kesho wanaenda kufunga miezi 2. Ila mtizame, ukimwangalia labda utafikiri ni kuku mwenye miezi 3 au miezi 2 na pointi. Lakini siri ya mafanikio ni kutumia mimea asili, ni kutengeneza leto ya chakula cha mimea asili chenye kuweza kukurutubishia kuku wako na kuweza kuipata faida ya haraka sana. Karibu Aso Farm TZ tukuhudumie. Karibu sana Aso Farm TZ tukupe elimu jinsi ya ufugaji. Karibu.